Mshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee sote kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunaidumisha amani hii tuliyokuwa nayo. Hakuna maendeleo yoyote yanaweza kufanyika kama nchi haina amani. Nakumbuka kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni, nilikuja nikaswali hapa hapa, nikawaomba waumini kama ninavyosimama sasa hivi kwamba tuhakikishe kipindi cha uchaguzi tusije tukaharibu amani tuliyokuwa nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumemaliza uchaguzi, nchi yetu iko katika amani, na kubwa ambayo ni dhima kwetu sote ni tuhakikishe tunaiendeleza amani hii tuliyokuwa nayo.
Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Masjidi Mwintani uliopo Mtemani Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, wakati akitoa shukurani katika dua maalum iliyotayarishwa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ikiwa ni kwa ajili ya kuiombea nchi pamoja na viongozi wa serikali, ambapo tayari kwa upande wa Unguja ofisi hiyo imeshaandaa dua kama hiyo. Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameongeza kuwa siku za nyuma mifarakano ilikuwa mikubwa kwa sababu tu ya itikadi za kisiasa, na kusisitiza kwamba wakati wa mambo hayo umeshapita.
Mifarakano ilikuwa mikubwa kwa sababu tu ya itikadi zetu za kisiasa. Mimi nadhani wakati wa hilo ushapita. Sasa hivi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umoja, na sisi viongozi wenu tumelianza hilo kwa vitendo.
Amewataka wananchi kuendelea kuwaombea dua viongozi wao, kuliombea dua taifa, sambamba na kudumisha amani na mshikamano. Waumini wa dini ya Kiislamu waliotoka maeneo mbalimbali kisiwani Pemba walijumuika katika dua hiyo iliyoongozwa na Sheikh Ahmad Hussein Bakari.
يا باسط أنت الواسع، يا قابض أنت المانع، يا خالق أنت الجامع.
Mapema akisoma hutuba ya Ijumaa, Sheikh Saidi Abdallah Nasor kutoka Masjidi Rahmani ya Gombani Chake Chake Pemba ameelezea jinsi dini ya Kiislamu inavyosisitiza amani, umoja na mshikamano.
Tuulinde umoja kwa thamani zote, tutoeni gharama zetu za utu, tuulinde umoja wetu, watoto wetu waje warisi umoja, wasije wakarisi uhasama. Kwa sababu kwanza Allah atatuuliza sisi, muliwarithisha nini watoto wenu nyinyi?